Tuanze tu nilipokufahamisha msikilizaji kwamba tutakuwa na mgeni wetu, mgeni ambaye si mgeni bali ni mwenyeji, lakini ni mgeni katika studio zetu za Sifa FM, Pumzi Safi ya Uhai. Manake mvua zishaanza katika maeneo mbalimbali, na sisi hapa Wataita mambo yetu kilimo kipo mbele zaidi, mambo yetu ni kilimo sana, na ni muhimu tena zaidi kuangazia masuala ya kilimo na jinsi tunaweza kuboresha kilimo chetu, msikilizaji, katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Ndio maanake niko na mwenyekiti wa shirika la mikopo wa wakulima katika taifa letu. Ni mwenyekiti huyu wa shirika la mikopo kwa wakulima, yani Agricultural Finance Corporation. Zaidi ya yote huyu alikuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Taita Taveta, msikilizaji. Zaidi ya yote aliwania kiti hicho hicho cha ugavana katika uchaguzi wa mwaka 2017 akiwa kama mwaniaji huru, na mwaka 2022 akawania kupitia chama cha UDA. Msikilizaji, amzungumzia Mheshimiwa John Mtuta Mruttu ambaye yuko ndani katika studio zetu. Nataka nimkaribishe moja kwa moja ili tukapate kuanza mazungumzo yetu. Karibu sana Mheshimiwa John Mtuta Mruttu.
No, asante, asante sana Albert.
Yes.
Ni vizuri. Siku nyingi sijafika hapa Sifa FM bwana.
Ni siku nyingi tena zaidi, manake swali langu la kwanza nilikuwa nataka kukuuliza mheshimiwa, inakuwaje manake tunapaswa kuwa tunazungumza kila wakati. Manake wewe ni kiongozi, uwe ni gavana, uwe sio gavana, wewe ni kiongozi, tunapaswa kuwa tunakuja kuzungumza na masuala kadha wa kadhaa.
Ni kweli.
Ndio.
Sasa sijui nani kahepa mwingine. Lakini nimekuwako area sana.
Ndio.
Lakini twashukuru kupata hii nafasi ya kukutana siku ya leo.
Ndio. Naam.
Na nakubaliana na wewe katika ukifungua mazungumzo ukataja kwamba mvua zimeanza.
Kweli kabisa.
Ni kweli kabisa mvua zimeanza.
Kule Taveta naambiwa kumenyesha juzi mvua nyingi sana.
Taveta pia juzi kumenyesha mvua nyingi.
Ndio.
Lakini jana haikunyesha.
Ndio.
Sasa hii mvua pia lazima pia watu yaangalie vizuri. Manake lazima tutafute utaalam kutuambia kwamba imeanza itaendelea, ama ni ile ya kuanguka watu wapande mahindi kabla hajaota ipotee.
Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa itakuwa ni hasara zaidi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nafikiri labda tutafute na labda utusaidie wewe, manake watu wa MET hawa.
Ehe. Kabisa, manake unavyozungumza, jana nimezungumza na mkurugenzi wa masuala ya utabiri wa hali ya hewa katika kaunti ya Taita Taveta, anaitwa Geoffrey Mwongela. Ni jana tu nimempigia simu nikimuuliza, manake kila wakati msimu ukianza nimezoea huwa namleta hapa akuja aelezee wakulima mvua zitakuwa namna gani. Na tumezungumza wiki ijayo atakuwa hapa katika studio zetu, tuzungumze kuhusiana na masuala haya ya utabiri wa hali ya anga, ili mkulima anapofanya ukulima wake anafanya akiwa amejua mvua zitakuwa namna gani.
Akasemaje? Okay. Sawa sawa. Yes. Ana uhakika kidogo.
Kweli kabisa.
Siku hiyo akija niambie kusudi na mimi nimuulize maswali.
Nitakwambia mheshimiwa, nitakwambia mheshimiwa.
Sawa sawa sawa.
Yes, what have you up to, mheshimiwa governor, tangia 2017 waje kuwa governor?
Mimi shughuli zangu zaidi ni za kilimo. Kwa hiyo unapozungumzia swala la mvua, swala la kilimo, unanigusa roho yangu.
Na kuhusu sana.
Hiyo ndio shughuli ambayo nimekuwa nikifanya, na si kuanza kilimo, mimi sikuanza 2017.
Ndio.
Believe or, amini usiamini, lakini mimi kilimo nilianza niseme mwaka wa kwanza kuajiriwa nilipokuja livu nyumbani Disemba.
Ulikuwa mwaka gani huo, mheshimiwa governor?
Wataka kujua kweli?
Nikihitaji kujua kidogo.
Haya, 1981.
Eish, kilikuwa ni kilimo cha aina gani mheshimiwa?
Mimi nilianza kilimo cha ndizi na mpaka sasa kilimo cha ndizi nafanya, na vile vile kilimo cha mboga, mseto kulingana na msimu.
Ehe. Ehe. Mhm.
Kuna wakati mwingine napanda tomatoes, kuna wakati mwingine napanda vitunguu, wakati mwingine napanda melon, watermelon.
Ndio.
Kiswahili yaitwaje? Titi maji ama yaitwaje?
Tikiti maji zile. Tikiti maji. Ndio.
Wakati mwingine napanda mahindi.
Ehe.
So ni mseto kulingana na msimu.
Ndio.
Hizo ndio shughuli zangu. Lakini tena bahati sisi ni kwamba kama unavyojua Taveta, ni rahisi kufanya kilimo cha Kumwagia maji, irrigation.
Mhm. Ndio. Kutokana na yale maji ya Ndio.
Ya maji yako Na hata yule ambaye hako karibu na mto, lakini pia kuna sehemu nyingi ambazo ukichimba boreholes, ukichimba kisima, wazapata maji ya kutosha ya kufanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo unakuta kwamba kilimo Taveta ndio shughuli kubwa zaidi kwa sababu ya maji. Tofauti ni maji tu. Yeah.
Mheshimiwa, ulianza kilimo kwa sababu growing up umekuta wazazi wakifanya kilimo, ama ni kitu ambacho ulihisi kwamba wewe kwa njia ya kipekee kuna mvuto tofauti wa masuala ya kufanya kilimo?
Well, I mean, ukweli ni kwamba nikikua, hiyo ndio ilikuwa shughuli ya familia. So kama wakati wa likizo unaenda shambani na mama, unaenda shambani na baba, unatumwa ukalime, ukapalilie. Na hilo swali lako ni lizuri, manake ile changamoto ambayo tuko nayo hivi sasa, unakuta kwamba wanasema kwa umri wa wastani wa wakulima, yeah, average age ya farmers, nafikiri ni kama miaka 65.
65.
Yeah, kwa Kenya. Yeah. Sasa kuonyesha kwamba watu wengi wanaolima ni watu wa miaka 65 na kwenda juu, na vijana hawako hapo. Sasa kwa upande mwingine, kwamba kama tunataka kusaidia taifa, na ni kitu ambacho nimeanza kukiangazia, ni kuangalia kwamba tunawezaje kufanya tena mpaka vijana wakarudi shambani. Na nimekuwa katika makongamano kadhaa na unasikia watu wanazungumzia mambo ya drone technology na nini na nini. Na ni kweli kwamba vitu kama hivyo pia vinasaidia, maanake hapo ndio vijana, roho ya vijana ipo.
Ndio, kweli, kweli kabisa.
Vifaa kama hivyo vinarukaruka, vya teknolojia.
Teknolojia, ndio, Ndio.
Lakini ni kwamba katika swala la kilimo lazima mtu ateremshe mkono wake uguse ardhi. Kwenye magari wanasema where the rubber meets the road.
Kweli kabisa.
Sasa katika kilimo pia lazima mtu aguse mchanga.
Hakuna jingine.
Hakuna jingine. Hivyo vitu vingine vinasaidia, si kwamba havifai, vinasaidia, lakini lazima pawe kuna mtu ambaye yuko tayari kuteremsha mkono wake uguse mchanga, uchafuke, manake lazima upande. Kama ni mahindi lazima uyapandie pale chini. Kama ni tomato, nyanya pia lazima uzipandie pale chini, kitunguu hivyo hivyo.
Ndio.
So kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tukiangalia tutafanya namna gani. Na kwa mimi ni kitu ambacho kiko rohoni kwangu, na nimeanza kuzungumza na mashirika kadhaa Na chuo kikuu chetu hivi kwamba tutaweza kufanyaje ili kuvutia watoto katika hilo swala la kilimo wakiwa hawajakomaa, wakiwa katika formative age brackets.
Ndio. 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 Kweli.
Manake wakianza hapo, baadaye hata mtu akimaliza masomo chuoni itakuwa ni rahisi kufikiria swala la kilimo.
Ndio. Kweli kabisa.
Yeah. Na vile vile niseme kando na kwamba nilikuta kwamba ilikuwa ni shughuli ya familia.
Ndio.
Mimi nakumbuka nikiwa Kenyatta High School, tulikuwa katika shirika ambalo lilikuwa linaitwa YCS, Young Christian Society.
Ndio. Ndio.
Na tulikuwa tunapanda mboga. Alafu zinanunuliwa na shule.
Kweli.
Yeah.
Katika shule pale mnapanda na mnauzia shule.
Tunapanda, Tunauzia shule, wananunua. Sasa kama klabu yetu ya YCS inapata pesa kidogo, Tembea tembea.
Mnatembea tembea kule.
Yeah, so nimekuwa kwa kilimo kama ninavyosema zaidi kibinafsi baada ya kumaliza, baada ya kupata ajira, lakini hata tukiwa shuleni bado tu nilikuwa katika swala la kilimo.
Na umetaja kitu kizuri hapo, Mheshimiwa Governor, kwamba sasa average age ya farmers ni miaka 65.
Naam.
Vijana hawapo.
Hawapo.
Labda katika utafiti wako, nini ambacho kinafanya vijana hawataki kuingia katika masuala ya ukulima?
Sina jibu. Lakini ukweli ni kwamba hawako.
Ndio.
Na hawako kwa sababu hapajakuwa na msukumo. Hatuja kama taifa hatujajaribu kutafuta suluhisho wa hilo tatizo. Lakini najua pia kuna upande mwingine, na labda tu tuanze suala la AFC, manake pia
Tutafika hapo, Mheshimiwa.
Manake pia laelekea huko huko.
Litaelekea huko huko.
Laelekea huko huko. Mfano.
Ndio.
Nilipoingia shirika la AFC nikasoma historia yake. Historia yake ni kwamba hili shirika lilianza mwaka wa 1900 81.
Ndio.
Kama angekuwa ni binadamu tungesema sasa anasherehekea umri wake ni ya miaka 95.
Kweli.
Na shirika hili liliundwa ili kusaidia wazungu kwa swala la kilimo. Wajua, hata niliposoma historia yake nilishangaa sana.
Ndio.
Kwa sababu mimi nilikuwa najua kwamba wale wakulima wa koloni walikuwa wamekuja na pesa.
Ndio.
Walikuwa wamekuja na pesa na fedha nyingi kuweza kufungua mashamba makubwa makubwa.
Ndio. Ndio.
Sasa ukweli ni kwamba hawakuja na pesa. Wengi waliokuja katika bara Afrika walikuwa hawana pesa.
Ndio.
Sasa hili ndio shirika ambalo lilikuwa linawakopesha pesa waweze kufanya kilimo. Kama ni cha Makonge, kama hapa Voi Sisal Estate, kama cha Mwatate Sisal Estate, vile vile zilikuwa Taveta na huko Bonde la Ufa, Rift Valley, tuseme Kenya nzima.
Ndio. Ndio, ndio.
Walikuwa wanakopeshwa pesa ndio waweze kufanya ile kazi. Na tukizungumzia kilimo kama biashara nyingine, ukweli wa mambo ni kwamba hata biashara za manyumba ni watu wachache sana ambao huwa wamesave pesa mpaka zikatosha kujenga nyumba, manyumba makubwa.
Ndio. Ndio. Kweli.
Unakuta kwamba hizo biashara nyingi hata zile ambazo hazihusiani na kilimo ni kwamba watu huwa wanakopa pesa ndio waweze kuzifanya.
Naam.
Sasa huu mfano wa AFC inatuonyesha kwamba hata kilimo, hata wakati wa wakoloni wazungu wakija hapa, hata na wao walikuwa wanakopa pesa ndio waweze kufanya hiyo biashara ya kilimo.
Ndio. Ndio.
Sasa changamoto nyingine ambayo imeingia ni kwamba vijana kwa sasa huo uwezo wa kukopa pesa hawana.
Aha. Tutafika hapo kwa sababu gani? Mbona inakuwa changamoto kwamba vijana wanakosa huu uwezo?
Yes, huo uwezo wa kukopa hawana.
Ndio.
Ya, kwa hiyo tutakuja kwa hilo.
Tutafika hapo.
Na hiyo labda pia itakuwa ni jibu ya hilo swala lako kwamba kwa nini vijana hawako katika kilimo.
Bila shaka. Asante.
Yeah.
Unajua kabla tuanze tu katika masuala ya AFC, swali langu la kwanza in fact nilikuwa nataka kukuuliza kabla tuanze tu AFC, uteuzi wako wa kuwa mwenyekiti wa AFC, uliposikia kwanza kabisa mara ya kwanza Rais William Ruto amekuteua kama mwenyekiti wa AFC ama Agricultural Finance Corporation, shirika hili ambalo ni mwenyekiti wa kitaifa wa Kenya, ulihisi namna gani? Manake ulitarajia kitu kama hicho?
Sikutarajia kwamba nitakwenda kwa shirika la AFC.
Ndio.
Shirika la AFC nilikuwa nimelijua kidogo kidogo kwa sababu nikiwa ofisini kama gavana wa kaunti yetu, wakati huo kulikuwa na shamba ambalo actually mtu ambaye alikuwa mbunge wa Taveta alikuwa amekopa pesa katika shirika hilo la AFC.
Ndio. Okay.
Alafu akashindwa kulipa. Sasa ikawa kwamba AFC, hilo shirika la AFC walikuwa wamekubaliana na yeye kwamba walichukua lile shamba wauzie wananchi.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa wakaja tukawa na mazungumzo na wao kwamba itafanyikaje, maanake wakati huo huyo mwenye shamba aliposhindwa kulilima,
Ndio.
aliruhusu wananchi wengine waingie walime. Na vile kwa vile pia ilikuwa ni pori na ni shamba ambalo lina maji, wananchi pia wakawa wameingia, wakawa wanalima.
Ndio.
Kwa hiyo lilikuwa na squatters.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapo ndio mara ya kwanza mimi
Lisikia hili shirika.
kulisikia, kuwa na contact na shirika la AFC.
Ndio. Ndio.
Na tukazungumza na tukakubaliana kwamba pale mahali mwananchi analima basi auziwe sehemu hiyo hiyo.
Ndio.
Kama ana uwezo wa kununua, apewe hiyo nafasi.
Ndio,
Sasa hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kusikia hilo shirika.
Ndio.
Baada ya hapo mambo yakaenda jinsi yalivyoenda.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwa nimetarajia kwamba tena nitahusika na shirika la AFC kama mwenyekiti wa board, kama mwenyekiti wa halmashauri.
Ndio. Ndio.
Lakini pia vile vile mimi kwa sababu ya ile exposure ambayo nimepata, hakuna kitu ambacho naweza kuambiwa kwamba kinahitajika kufanyika kinitie wasiwasi.
Ndio. Ndio.
Nilijua nitakwenda, nitauliza, nitatafuta, fanya utafiti kwamba ili shirika kazi yake ni nini, linafanya kazi namna gani, na nilikuwa na hakika kwamba lazima na mimi nitakuwa na mchango wa kuweza kusaidia lile shirika na vile vile kusaidia wananchi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ni mwaka wako wa 4 sasa nafikiri, umerenew tena ile miaka mingine mitatu.
Naam. Inaitwa two term.
Two term umeshachukua, yani wewe yako umechukua two term yako mapema katika shirika hilo la AFC.
Two term. Yeah.
Labda Ni masuala gani ambayo so far unaona umefika katika pale katika AFC au umejaribu kuifanyia mabadiliko ili kuiboresha zaidi kwa manufaa ya mkulima?
Kitu cha kwanza, changamoto kubwa ambayo bado tuko nayo ni kwamba ile pesa tuko nayo haitoshi.
Ndio.
Pesa ambayo tuko nazo ni bilioni 12, lakini unajua ukiangalia kwa mtazamo wa kitaifa ni nyingi lakini si nyingi.
Ndio.
Yeah. Sasa kwetu hiyo ndio changamoto kubwa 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 kabisa.
Ndio.
Manake tungetaka tuweze kufikia kona zote za Kenya. Na tukizungumzia AFC mara nyingi watu wanafikiria linalenga kilimo peke yake, lakini pia ufugaji ni kilimo.
Ndio.
Na ufugaji wa wanyama aina yoyote ile kuanzia ngamia mpaka sungura.
Ndio.
Hiyo pia inakubalika. Hata samaki wa kufuga pia inaweza, ni kitu ambacho pia tunaweza kukopesha pesa mtu akaweza kwenda kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto kubwa ndio hiyo, pesa hazitoshi.
Ndio.
Alafu ingine ni ufahamu, awareness, bado iko chini.
Ndio. Ndio.
Na pia ya tatu, hasa kwetu hapa Taita Taveta, na tusiseme sio hapa peke yake, ni Kenya nzima.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati kule nyuma kulikuwa hakuna nidhamu, watu wanakopa pesa za kufanya shughuli fulani, lakini zile pesa wakishazipata hawazitumi katika ile shughuli ambayo ilikuwa imelengwa.
Ndio. Ndio.
Wanazipeleka katika shughuli nyingine Sasa baadaye inakuwa kulipa ile pesa inakuwa ni shida.
Mambo mengine tofauti. Ndio.
Alafu shirika likija likisema linauza kama ni shamba nini. Sasa unakuta kwamba watu hicho ndio kitu wanakumbuka tu kwamba lile shirika litakunyang'anya shamba, litakuuzia shamba.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini wamesahau kwamba kuna mtu alichukua pesa akasema anaenda kufanya biashara fulani, lakini hiyo pesa hakuituma huko.
Ndio.
Ameipeleka mahali pengine.
Ndio.
Kwa hiyo huo ufahamu hauko vizuri, na ndio maana kitu ambacho nilisema pia nitafanya ni kuzungukia, kufanya mikutano kadhaa ili kuelimisha jamii kuhusu faida ya mikopo.
Ndio. Ndio.
Na hiyo elimu ikitambaa ni kwamba kama nilivyosema mapema, biashara zote zinahitaji pesa.
Ndio. Ndio.
Na ni watu wachache ambao wana pesa ya kutosha kufanya biashara zote bila kukopa.
Ndio, ndio, ndio.
Utashangaa unaweza kukuta kampuni kubwa, lakini ukienda katika vitabu vyake vya fedha ukiangalia, unakuta kuna mkopo mkubwa.
Ndio. Ndio.
Mashirika mengi ya watu binafsi, mashirika mengi ya kiserikali, unakuta kwamba yanaweza tu kupanua zile shughuli zao, pakiwa na ile wanaita cash injection.
Ndio. Ndio.
Either kutoka wafadhili, na cash injection huwa mara mbili.
Ndio.
Ya kwanza ni debt, mikopo, ama equity.
Ndio.
Wakati mwingine, na siku hizi pia huo mfumo huko, una plot yako, nataka kujenga nyumba, unafikiria nikakope pesa, labda nina wasiwasi.
Ndio. Ndio.
Watafuta mtu ambaye ana pesa, aje mjenge ile nyumba pamoja, alafu mgawanye rooms.
Kweli. Mwingine achukue zake na mwingine achukue zake na muendelee vizuri.
Na mwingine achukue zake. Muendelee namna hiyo. Naam, naam.
Mheshimiwa Mruttu, manake sasa nataka sasa nyanya yangu aliyo kule Kishushe ama Mgange kule apate kuelewa zaidi kuhusu. Manake tunapozungumzia mikopo, watu wengi kitu cha kwanza kinakimbia kwao ni biashara. Lakini ukiambia nyanyangu mikopo na kilimo kidogo na mkoroga, labda hii mikopo na kilimo inaingilianaje ili ukapate kufahamu.
Linaingilia hapa kwamba kilimo kina gharama zake.
Ndio. Kweli.
Kuna gharama ya kununua mbegu. Kuna gharama ya mfanyikazi.
Ndio.
Ya, ni kweli pia kuna watu wengine kwa vile mashamba yao ni madogo wanaweza kulima wenyewe, lakini kama unavyosema, kama ni nyanya yako beke baba, nguvu za kulima pia haziko.
Kweli. Kweli. Kweli.
Hawezi kupanda peke yake, hawezi kwenda kupalilia peke yake.
Na kaplot kake kadogo, ndio. Kweli.
Sasa unaona kwamba yeye kufanya hiyo shughuli vizuri, ili asipande alafu akaja akakwamia njiani.
Ndio.
Ya, lazima kabla hajafanya, hajaanza, ajue ile gharama ya mbegu, ajue ile gharama ya ufanyikazi, kama ni kupalilia, ajue gharama ya madawa, Alafu pia siku hizi kwa sababu mashamba yetu tumeyalima siku nyingi, rutuba imeshuka chini.
Ndio. Ndio. Kweli.
Ya, kwa hiyo kunahitaji pia mbolea. Sasa vitu vyote hivyo ukiviandika kwanza mapema, unaona kwamba nahitaji pesa na sio watu wengi ambao wako nazo.
Ndio.
Sasa wakati mwingine unaweza kusema kwani lazima nitumie mbolea?
Ndio.
Ni kweli kwamba labda wakati mwingine unaweza kulima bila kutumia mbolea, lakini mapato, mavuno yatashuka.
Kweli.
Ya, production itashuka kwa sababu rutuba imepungua katika mchanga wetu, kwa sababu tumelima miaka mingi.
Ndio. Kweli. Ndio.
Nimekugusia kwamba nilifanya pia nimekuwa ni kilimo cha ndizi.
Ndio.
Sasa yale mashamba ambayo tunalima sasa, tumerithi yale mashamba ya, kutoka kwa marehemu baba yangu.
Ndio. Ndio.
Yeye pia alirithi.
Kweli.
Ya, sasa nikuta shamba ambalo limelimwa kwa zaidi ya miaka 50.
Ndio.
Na kila mwaka ukiwa unazungumzia swala la kuvuna, la kulima, ni kwamba unachukua wakati unapovuna kama ni mahindi kutoka shambani.
Ndio. Ndio.
Ukichukua yale mahindi ukiyapeleka katika laboratory, yakiende yakipimwa, unakuta kuna elements za mchanga ambazo zinatoka, zinatolewa.
Ndio.
Ya?
Ndio.
Kwa hiyo wakati wote unapovuna kuna madini tunatoa kwenye mchanga na kile chakula.
Ndio.
Sasa hiyo unakuta kwamba baada ya miaka mingi unakuta kwamba rutuba ya mchanga inapungua.
Ndio.
Kwa hiyo lazima turegeshe ule mchanga pale kupitia fertilizer.
Kweli.
Yeah.
Ndio.
Sasa hiyo ina gharama yake. Siku hizi pia magonjwa ya mimea yamekuwa mengi.
Kweli.
Inahitaji madawa, ina gharama yake.
Ndio, ndio.
Madudu yamekuwa mengi.
Kweli.
Yeah, inahitaji dawa. Bila kupiga dawa siku hizi mashamba ya magonjwa na madudu ni vigumu sana kuvuna.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah. Kwa sababu ile hali ya hewa imebadilika, magonjwa mengine ambayo yalikuwa hayako sasa siku hizi yamekuja kutoka sehemu nyingine, tuko nayo. Wadudu wengine ambao tulikuwa hawako siku hizi wako, wametoka sehemu zingine wakaja, wamesambaa.
Ndio.
Kwa sababu ya usafiri, hii mambo ya usafiri, meli zikija wengine wanakuja nazo.
Ndio.
Hali ya hewa inabadilika. Na wadudu kuja sio lazima waje wadudu wakiwa wazima.
Ndio.
Wanaweza kuja tu wakiwa kama mayai.
Yanakuja na zana pale. Ndio.
Yanakuja yanaangua hapa, basi yanakuwa ni wadudu. Sasa wanasambaa pia.
Ndio.
Naam. Kwa hiyo swala lako ni kwamba inaingiliangiliaje mambo ya mkopo?
Ndio. Kweli.
Ni kwamba kila shughuli ina gharama zake, na sio watu wote ambao watakuwa na pesa za kutosha mfukoni ya kuweza kufanya kile kilimo.
Ndio.
Na ndio maana mashirika kama hayo, na sio lazima kila mtu aseme kwamba atakopa pesa kutoka katika shirika la AFC.
Ndio.
Kuna watu wengi hawakopi kutoka AFC, lakini wanaenda katika benki kama KCB, ya benki kama Absa,
Kweli. Ndio.
Equity Bank, Post Bank, Cooperative Bank, na hizo zote.
Ndio. Manake swali langu lingine lilikuwa lifuate ni kwamba utofauti uko wapi? Manake mbona mtu akuje akope kwa AFC na asikope katika mashirika mengine? Utofauti uko wapi katika AFC? Kuna faida gani nyingi zaidi unapata katika AFC ikilinganishwa na hizo taasisi zingine?
Ukiwa unakopa pesa, unaangalia vitu viwili.
Ndio. Kweli.
Cha kwanza cha muhimu kabisa ni gharama ya ule mkopo.
Ndio.
Na ukiwa unaangalia swala la gharama ni ile wanaita interest rate, riba yake.
Ndio.
Katika AFC riba yetu ni 10% kwa mwaka.
Ndio. Kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Ndio.
Mashirika benki zingine huwa hapo kama 18, na kuna wengine hata ziko zaidi ya hapo.
Ndio.
Siku hizi pia unaweza kukopa pesa kutumia kwa simu hivi, lakini unakuta kwamba gharama yake iko juu sana, hata sio 18, hata inaweza kufika kama 30%.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza cha kuangalia. Cha pili, kwa vile pia sisi ni shirika la serikali na lengo letu ni kusaidia nchi ikue kimaendeleo na kiuchumi.
Ndio. Ndio.
Inaitwa Development Financial Institution.
Ndio.
Kwa hiyo yule ambaye amekopa akipata matatizo, msukumo kutoka katika shirika la AFC kidogo uko chini ukifananisha na benki ya watu binafsi.
Ndio, ndio.
Manake a private bank motivation yake kubwa ni profit making.
Ndio. Kweli.
Sisi sio faida, sisi ni kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa na maendeleo yanakuwa nchini. Kwa hiyo katika AFC mtu akikopa pesa na akipata shida, bora tu awe wazi, aje ajieleze.
Ndio. Ndio.
Kama itabidi kwamba aongezewe muda kidogo, inawezekana.
Ndio.
Yeah. Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana sasa na masuala haya ya kukopa. Maanake kuna wale wengine ambao wanataka kukopa, lakini ulivyosema ni kwamba labda wengine hawajui kwamba kuna shirika ambalo linaweza kusaidia katika masuala ya kilimo. Labda ili kuqualify kukopa pesa katika shirika la AFC unapaswa kuwa na nini, Mheshimiwa Mruttu?
Kitu cha kwanza ni niseme lazima uwe na business plan. Lazima ukija kwetu uwe unaweza kujieleza kwamba zile pesa unazitaka kuzikopa uzifanyie nini.
Ndio. Ndio.
Ni biashara gani ambayo unataka kufanya. Sasa nimetumia jina business plan maana kama nilivyosema, hata siku hizi hata kilimo tunasema kilimo biashara.
Kweli kabisa.
Si kilimo tu unalima tu Kama ufan tu hivi, hapana, ni kilimo biashara.
Ni kilimo biashara. Kwamba ukule tu, Kweli.
Kwa hiyo lazima kabisa uwe umeketi chini ukajieleza vizuri kwamba unataka kulima kitu gani.
Ndio.
Alafu pia uweze kujieleza kwamba gharama zake ni hizi, na wewe ukiuza utapata pesa hizi.
Ndio.
Uweze kujionyesha kwamba hapo kuna faida inayopatikana, na kutokana na faida hiyo ndio utaweza kulipa ule mkopo.
Ndio.
Hiyo kitu cha kwanza Ambacho ni muhimu kabisa.
Ndio. Ndio.
Bila hicho hatuwezi, hayo mazungumzo ya kukopa hawezi kuendelea.
Naam, kitu cha kwanza weka business plan kwanza.
Business plan, ili tujue kweli kwamba umefikiria vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ndio. Kweli.
Manake bila hivyo baadaye tutakuja kusemezana.
Ndio.
Useme, oh, wajua nilichukua hivi nikaenda sijui ukaenda kufanya biashara hii na hii, na kama nilivyosema ni kwamba usipojipanga vizuri basi unakuta kwamba baadaye tunazozana kwa sababu umepeleka pesa mahali pasipo.
Ndio. Kweli.
Alafu ya pili ni kwamba kwa vile hii ni pesa ya umma,
Ndio.
ni kwamba lazima na sisi tupatie kitu tushikilie ndio tuweze kukupatia zile pesa.
Aha.
Hicho kitu cha kushikilia ni title deed.
Title deed.
Sio lazima hiyo, lakini kile kitu ambacho ni mara nyingi kinatumika ni title deed.
Aha. Ndio.
Na nilikuwa nasoma kama nilivyogusia historia ya hili shirika, hata wakati wa ukoloni, hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinakubalika kwa urahisi, kitu ambacho shirika litashikilia wakati linakupatia pesa.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo ndio kuna kasheshe pia mambo
Hapo ndio kuna kasheshe, manake hapo ndio nilikuwa nataka tuingie kuhusiana na masuala ya title deed.
Hapo pia kuna kasheshe hapo.
Manake kuna masuala ambayo umekuwa ukizungumzia Mheshimiwa Mruttu, kwamba nia mnayo, watu vile vile wako na nia ya kukopa, lakini tunapozungumzia kuhusiana na title deed, naja pale katika shirika la AFC lazima nije na title imeandikwa Albert Mwanyasi Mwadime. Lakini mimi nimekuwa kwetu, babangu kaniachia shamba, title deed inasoma babangu, lakini nikifika pale utaambia pana, ndio waishi pale, lakini hili jina na hiki kitambulisho si ya kwako. Si watu wengi ambao wako na hizi title deed zao. Mnawasaidia vipi hawa, na hii changamoto imeathiri vipi AFC?
No, hilo ni swala ambalo lazima tulizungumzie kwa urefu na upana.
Ndio.
Ni tatizo kubwa.
Ndio.
Pale nyuma tumesema kwamba hata wazungu wa koloni walikuwa wanakopa pesa ndio waweze kufanya kilimo kikubwa, mashamba makubwa makubwa waweze kulima.
Ndio. Ndio.
Maanake walikuwa na title deed. Bila kuweza kukopa, hizo shughuli haziwezi kufanyika.
Ndio.
Sasa kama title deed haiko kwa jina lako, unakuta kwamba hiyo kwako inakufungia nje. Inakufungia nje, na hata mfano kama hutaki kulima, hata kama ulikuwa unataka mfano kuja kujenga nyumba yako ya biashara Voi.
Ndio. Kweli, kweli.
Sasa title deed ingekusaidia, lakini haiwezi kukusaidia. Ukiwa una jamaa ambaye amejikuta kotini,
Ndio.
na unataka kwenda kumsaidia, Albert, hiyo title deed kama iko kwa jina la baba marehemu,
Ngumu.
haiwezekani.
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 Kweli kabisa.
Yeah? Sasa maradhi yako mengi.
Ndio.
Kina mama Ni wajane, bwana zao wamekufa, yuko na hiyo stakabadhi hapa, lakini haiwezi kumsaidia hata kama imefika mahali mtoto amefukuzwa shule, hawezi kwenda kuitumia, akaiweka kirahani mahali, akaweza kukopa pesa mtoto akasoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tatizo imekuwa ni nini?
Ndio.
Nimejaribu kufuatilia fuatilia, ni vitu viwili. Cha kwanza, ule utaratibu, ule mfumo ambao uko ni mgumu sana kwa watu wengi.
Ndio.
Kwetu sisi hapa Mtaita ama Mtaveta, ukimwambia mambo ya kwenda kotini, wao wanajua kwamba mambo ya kotini ni mhalifu.
Ndio. Kweli kabisa.
Sasa sema sasa mimi si mhalifu, sasa huko naenda kotini kufanya nini?
Naenda kotini kufanya nini bana? Ndio.
Sasa koti kwanza tunaziogopa. Sasa wakati unaposema kwamba mtu aende kotini ndio hiyo mambo iweze kumalizikia huko, inakuwa ni vigumu sana.
Ndio.
Alafu ya pili vile vile, kando na huo ugumu, kwenda kotini ni kitu ambacho kinahitaji pia wakili na kuna gharama zake.
Ndio. Kweli? Ndio.
Sasa huyu mtu tayari hana pesa, umwambie atafute pesa na za wakili, watu wengi hawana. Alafu ya tatu pia ambayo imeshikana na hiyo, na kuna kisa kimoja ambacho na viko vingi, lakini najua moja ambacho kiko live.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii barabara iliyojengwa kutoka Mwatate kwenda Taveta, barabara siku zote zikijengwa wakati wa kupanua nini huwa zinagusa mashamba ya watu.
Ndio. Ndio.
Kuna familia moja shamba lao liliguswa na serikali. Kama tunavyojua utaratibu ni kwamba serikali huwa inalipa compensation.
Kweli. Kweli.
Sasa shida iliyoko ni kwamba hiyo familia title deed yao pia ilikuwa kwa jina la babu, na barabara imejengwa mpaka 2015, mpaka leo hawajapata compensation.
Aha.
Sasa wameambiwa waende wa regularize, wabadilishe ile jina.
Aha. Ndio.
Sasa lakini imekuwa kwamba gharama ya kwenda kotini na gharama za wakili na nini ziko juu kuliko ile compensation wanayopata, watakuja kupata.
Ndio. Yenye watakuja kupata hapa.
Sasa unaona hiyo si biashara sasa. I mean, mfano huwezi kutumia 300,000 uende ubadilishe jina la title deed 100,000.
Upate 7,000, you know. Kweli kabisa.
Yeah. Na Albert, hili tatizo sio tatizo la Taita peke yake, liko Kenya nzima.
Ndio. Ndio.
Manake si kweli kwamba Taita ndio kuna watu wenye mashamba madogo peke yake, sehemu nyingi.
Kweli.
Na tumelifanyia fanyia utafiti kidogo na tukaona kwamba hata tatizo si Kenya peke yake.
Ndio.
Mataifa mengine pia yamepitia hivyo.
Ndio, ndio.
Na suluhisho ambalo limetumika katika mataifa mengine ni kutofautisha mashamba makubwa. Wacha nitumie tu hilo jina la shamba, mashamba makubwa ama mali ya urithi ambayo ni kubwa na ile ndogo.
Ndio. Okay.
Mataifa mengine kitu wamefanya kwa wale watu ambao hiyo mali ya urithi ni kidogo, mfumo wake, utaratibu wake wa kubadilisha unamaliziwa kijijini.
Ndio. Ndio.
Lakini wale ambao wana mashamba makubwa yenye thamani kubwa, sasa wao ndio inabidi waende katika koti na kutumia mawakili na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Rwanda wamefanya hivyo. Afrika Kusini, unakuta hiyo mifumo, huo utaratibu uko mara mbili kwenye mashamba madogo, mnamalizia mtaani, hawa wengine mnaenda kotini, na hivyo vitu vingine vikubwa vikubwa, hivyo vitu vighali.
Ndio. Tunaenda kotini.
Kando na Afrika, Ghana pia wamefanya hayo mabadiliko.
Ndio.
Latin America, Peru, Brazil na Mexico pia wamefanya hivyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Indonesia na Vietnam pia wamefanya hivyo.
Ndio.
Mataifa iliyostawi, Uingereza na Canada, pia imebidi wafanye hivyo.
Ndio.
Maanake wameangalia tatizo ni hilo hilo. Sasa hii thamani ya hii shamba, ya hii urithi ni kidogo.
Ndio. Ndio.
Hii process nyingine inataka pesa nyingi.
Ndio.
Sasa kuna haja gani ya kutesa watu namna hiyo?
Ehe.
Kwa hiyo kama ni suluhisho, na matumaini yangu ni kwamba kuna wakati lazima pawe na mazungumzo ya kitaifa, lazima pia tuelekee huko.
Ndio.
Lazima tuelekee huko, mfumo ubadilike, iweze kugawanyika, ile ambayo ni kidogo kidogo, ambayo ndio watu wengi. I mean, ukienda sehemu nyingi unakuta kuna watu ukiangalia shamba Ni kama karobo eka, thamani yake ndio hiyo hiyo.
Ndio. Ndio.
Sasa ukimwambia atumie 300,000 kwenda kotini, ni vigumu sana.
Ndio. Ndio.
Na hiyo 300,000 pia hana kabisa, hana.
Haipo, ndio.
Yeah. So lazima tuangalie kwamba tutafanya namna gani huo mfumo tubadilishe uwe rahisi, huo utaratibu uwe rahisi na gharama zake zipungue, yeah, ili tuweze kuhakikisha kwamba mashamba ya watu wote, uwe una pesa ama uwe huna pesa, pia inakuwa ni rahisi kubadilisha kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mheshimiwa Mruttu, kwa nini niende kotini kwenda kubadilisha title deed? Is it not possible? Unaona kama saizi nikipoteza ID, process kidogo naenda pale kwa polisi, wanaandikia police abstract, haraka haraka namaliza huo mchakato, wiki mbili nangojea. Mbona ikue kwamba lazima mchakato utumie mahela kubadilisha title deed? Mbona nani aliweka huu mchakato kuwa mgumu namna hii, Mheshimiwa Mruttu?
Sasa Albert, wajua sasa katika Kenya wajua kuna kitu kinaitwa sheria.
Ndio.
Na hii sheria inatungwa, inapitishwa na bunge.
Kweli.
Sasa ikishapitishwa na bunge, basi hiyo ndio hiyo inabakia hivyo hivyo mpaka hilo bunge tena liketi, paka pawe na kilio, alafu viongozi wasikie, bunge lisikie, waketi chini, wabadilishe.
Ndio.
Labda tu niseme mambo mawili.
Ndio.
Na pia nitahitaji msaada wa nyinyi, na kisema nyinyi, mashirika kama haya yenu.
Ndio. Ndio.
Mimi naona wakati umefika kwamba hili jambo lazima lishughulikiwe.
Ndio.
Na mimi nitalivalia viatu kama mtu binafsi na wale wengine ambao tunafanya na wao. Na pia tumehusisha mashirika ya kijamii kama ndugu Haji Mwakio tuko naye, Beatrice Mjomba, nafikiri unamfahamu.
Ndio. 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 Kweli kabisa, anatetea haki za kibinadamu.
Tuko naye, anatetea haki za jamii, tuko nao.
Ndio. Ndio.
Tumelivalia viatu na tutahakikisha kwamba limefika bungeni. Yeah.
Ndio.
Tutalipeleka, tutalisukuma.
Ndio.
Kwa hiyo kama nilivyosema, tunahitaji pia msaada wa nyinyi vyombo vya habari kuangazia hili jambo ili tuweze kupata suluhisho.
Ndio.
Ukweli kabisa ni kwamba kwa sasa kuna watu ambao wanaumia na wanaumia kisirisiri. Yani wajua sasa ni kama watu wamelikubali kwamba hiyo ndio hali.
Ndio. Ndio hivyo, hakuna otherwise.
Ndio hivyo. Si sasa niko na karatasi yangu nitakaa nayo tu hivyo hivyo.
Wacha ikae tu namna hiyo.
Nikifa watoto pia wataiangalia hivyo hivyo, inaendelea hivyo hivyo.
Ndio.
Na kama nilivyosema, sio Taita Taveta peke yake. Nikizungumza na rafiki zangu wa Nyeri wanaambia ai, hata hapa ni hivyo.
Ndio.
Nikizungumza, kuna siku nilikuwa na mkutano Bungoma na wakulima kadhaa, naambia ai, hata hapa kwetu bwana ndio hivyo bwana.
Ndio.
Yaani hali ndio hivyo, Kilifi ni hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo it's actually a national problem. Yeah, it's a national challenge.
It is a national challenge, Mheshimiwa Mruttu anasema hivyo.
Yes, yes.
Labda unahisi kutokana na hii changamoto imechangia, manake kwa watu, licha ya kwamba umesema kwamba watu huenda hawajui sana kuhusiana na AFC, imechangia kwa watu wengi kutojitokeza kujia hii mikopo katika AFC?
No, imechangia. Mimi nimefanya mikutano kadhaa na naenda unahamasisha watu, mnazungumza na wanaona kabisa hapa wanaweza kusaidikika.
Ndio. Ndio.
Sasa ukishasema kwamba unahitaji title deed, sasa unaona hata sura za watu zinageuka.
Zinageuka.
Lakini wakati mkianza mazungumzo, na sio AFC peke yake, hata shirika kama KIE, Kenya Industrial Estates, na wao wana pesa za kupatia wananchi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yeah? Lakini huwa tukizungumza, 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 unaona furaha watu, nyuso ziko nzuri, ziko nzuri. Ikifika hapo kwa title deed, unaona Wananyauka kabisa.
Kwisha. Watu wananyauka.
Maanake wanaona roadblock.
Ndio.
Wanaona ukuta na hawajui kwamba huo ukuta watapata mwanya namna gani, watapata dirisha namna gani, la kuweza kutokea hapo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
So kulingana na wewe Mheshimiwa Mruttu kwamba maanake kuna wengine wanasema is it possible sasa badala maanake kuanza kubadilisha sheria tena ni mchakato mwingine utachukua muda mrefu. Inawezekana vile vile kubadilisha mchakato wa kwamba kama ni title deed AFC wanahitaji, is it possible kwamba tuweke kitu kingine kando na title deed, ama bado vile vile lazima ifuate huu mchakato kwenda bungeni kubadilisha hizi vipenge?
Labda inawezekana.
Ndio.
Lakini pia kurudi nyuma kidogo, ni kwamba shirika la AFC linafanya shughuli zake kulingana pia na sheria. Kuna AFC Act.
Ambayo ilikuwa ndio ilikuwa inasimamia shughuli, mipango yote ya shirika la AFC.
Ndio.
Sheria hiyo imekaa mpaka mwaka jana na ikabadilishwa, bunge ikabadilishwa. Sasa kuna sheria nyingine ambayo inaitwa GOE 2025. GOE maana yake Government Owned Enterprises.
Okay.
Mashirika kadhaa sasa yanasimamiwa na hiyo sheria ambayo inaitwa Government Owned Enterprises.
Ndio.
Na kwanza Albert, hili shirika kama nilivyosema sasa umri wake ni miaka 95.
Kweli.
Ni kwamba ile mikakati jinsi ilipangwa imekuwa ni rahisi kwamba inaweza kulinda ile pesa ambayo iko katika lile shirika.
Ndio.
Kwa hiyo chochote kile ambacho AFC inaweza kukubali kushika, lazima pia hii ni kitu ambacho kinaweza kuuzika kwa urahisi.
Ndio.
Manake kama nilivyosema mapema, hii ni pesa ya mwananchi. Tunataka kwamba sisi kizazi hiki tufaidike na kizazi kinachokuja pia kifaidike.
Ndio.
Kwa hiyo hii pesa lazima tuilinde. Lakini pia katika haya mazungumzo, mimi pia nilikuwa sijui, lakini 2022 kuna sheria ilipitishwa.
Ndio. Okay.
Na sheria hiyo inasema kwamba mfano ng'ombe anaweza kutumika kama thamana.
Ng'ombe anaweza kutumika kama thamana.
Kama thamana kwa mkopo.
Okay.
Lakini huyo ng'ombe pia lazima awekwe vitu fulani ili Albert ukija hiyo ng'ombe yako nikija nikiichukua nikikimbiza kule kwangu Timbila Taveta, ijulikane kwamba hii ni Albert.
Tajulikana hisi yako bana. Sasa vitu hivyo ni vitu vya aina gani?
Sasa mfano tu ni kwamba wajua mahali haya mazungumzo yalianzia.
Ndio. Ndio.
Wajua unaweza kutumia pia logbook kuchukua mkopo.
Kweli.
Na logbook pia ni kitu ambacho kinatembea. Gari kitu ambacho kinatembea.
Kweli.
Sasa ni kwamba lazima huyo ng'ombe na yeye awe na kitu kama logbook.
Ndio.
Kitu ambacho haiwezi kubadilishwa. Sasa ule utaalamu ulioko ni kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kuwekwa ndani ya tumbo ya ng'ombe.
Okay.
Na hicho kitu pia ni kitu ambacho kinatoa signal. Sasa nikimchukua ng'ombe Kishuyu nikimfikisha Taveta, yule mwenye kifaa cha kutrack atajua ile ng'ombe ya Albert
Ndio. Ile si yake ile.
Hiyo hiyo imechukuliwa, hiyo hiyo inaenda kwa Mruttu Taveta. Sasa kuna mazungumzo ya kuwezesha kwamba ng'ombe kama tunaweza kuwapatia hivyo vifaa vinaweza kupatikana.
Ndio. Ndio.
Na hasa kwa watu wa ranches, hiyo ni kitu ambayo itasaidia pakubwa. Hivyo vifaa kama vinapatikana, ng'ombe wanalishwa hivyo vitu, wanawekwa huko ndani, inakuwa ni rahisi kumtrack yule ng'ombe kwamba yuko wapi.
Ndio.
Na ni kitu ambacho huwezi kukitoa mpaka yule ng'ombe achinjwe.
Ndio.
Yeah. Sasa hiyo process ikifanyika, hata ng'ombe atakuwa anaweza kutumika kama security kwa mikopo.
Ndio.
Na tuna mazungumzo hivi sasa na ranchers kuhusu hilo swala na benki kadhaa kuangalia kwamba hiyo tunaweza kui actualize namna gani, ili kui operationalize namna gani ili iweze kuweza kufanya kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na itasaidia watu wengi sana, maanake kama nilivyosema, kikwetu Kitaita kwa Mtaveta, wakati ukigusa kitu kinaitwa ardhi, kwanza kwa nafuu sisi tumesoma soma, wale watu ambao hawajasoma kidogo, ukimwambia ardhi yake eti ndio unataka kuigusa hati baadaye labda uiuze,
Ndio. Ndio. Anatoka na panga. Anatoka na panga.
Ama na shoka.
Moja kwa moja.
Ama na shoka.
Ndio.
Yeah, sasa tunafikiria hiyo option itasaidia.
Ndio.
Itasaidia pakubwa. Yeah, so sheria ishapitishwa.
Ndio.
Sasa kilichobakia ni ku operationalize.
Implement, ndio.
Na so tumeanza msukumo na tutakuwa na mkutano, kongamano hivi karibuni na mashirika ya kifedha kadhaa, tuangalie kwamba tunaweza kuioperationalize namna gani.
Ndio.
Na pia tuanze tutafute mataifa mengine ambayo tayari washafanya, tuende tukaangalie kwamba wameifanya namna gani wakaweza kufanya hiyo kitu ikawa namna hiyo.
Ndio.
Yeah.
Mheshimiwa Mruttu, unahisi kwamba mabadiliko ya tabia nchi, manake mimi wakati tulikuwa tunakuwa, wakati huo mvua ilikuwa nyingi sana, rutuba, shamba ziko sawa, mkipanda mnavuna. Siku hizi mabadiliko ya tabia nchi inakuwa kwamba mvua kama last time watabiri walitabiri kwamba kutakuwepo na mvua, watu wapande vitu kidogo, lakini hiyo mvua kidogo vile vile haikufika. Labda unahisi hiyo inachangia, manake mtu ataogopa, mimi nitaenda kuchukua mkopo kwa AFC niende nipande, alafu ikiharibika itakuwa namna gani? Na vile vile consequences zipo za kutolipa hii mikopo ya AFC, na labda ni za aina gani?
No, consequences ndio hiyo kama nilivyosema, ukidefault kabisa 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 kabisa, mali yako inachukuliwa, kama ni hiyo shamba inauzwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nirudie swala la tabia nchi.
Ndio.
Wakati mwingine kweli ni kwamba tunafikiria kwamba ati zamani mvua ilikuwa zinanyesha kila wakati na kila wakati watu walikuwa wanavuna, lakini si kweli, si kweli.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mimi nimekuwa nikisoma gazeti ambayo lilikuwa liliandikwa 1895 mpaka 1901, linaitwa Taveta Chronicles, na liliandikwa na wamishonari walikuwa katika kanisa la ACK la Maho, na wanazungumzia kiangazi, ukame na njaa
Ndio. Ndio. Wakati.
1895. Yeah.
So
Kwa hiyo ile swala la tabia nchi na kubadilika, sisemi kwamba haijabadilika, lakini si kweli kwamba swala la ukame na ukosefu wa chakula na njaa kwamba linafanyika hivi sasa peke yake.
ndio. Ndio.
You know, hata zamani ilikuwa hiyo nimeisoma, iko hapo imeandikwa ya kwamba kulikuwa na miaka miwili hapo kulikuwa na shida sana, na watu walikuwa wanasafiri wanatoka sehemu zingine wakija kutafuta chakula Taveta, kwa sababu kulikuwa hakuna chakula kila mahali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo swala la ukame watu wasiliangalie namna hiyo. Na tukirudi tena ni kwamba kwa kweli, kwa vile siku hizi pia teknolojia inatusaidia, ufahamu umeongezeka. Siku hizi, zamani ulikuwa unapanda na ulikuwa hujui kweli kwamba mvua zaja ama haziji.
Ndio.
Lakini siku hizi kama ulivyosema, kuna hiyo idara ya kutabiri hali ya hewa.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hujafanya lolote siku hizi tafuta tu huyo utafiti wakuambie kwamba hali iko namna gani.
Ndio, ndio.
Ukifunga macho ukipanda mvua ukisema potelea mbali, ni kweli wakati mwingine unafaulu, lakini wakati mwingine pia unapoteza sana.
Kweli, kweli, kweli. Kweli, kweli, kweli.
Yeah? Na hiyo na wakati mwingine watu wengine wanauza mifugo ndio waweze kulima shamba, kupanda.
Ndio.
Sasa kwa nini ujisukume uingie kwa hiyo hasara ikiwa utaalamu uko ambao unaweza kukuongoza? Hata nafuu ile pesa yako ambayo umeuzia kama ni mifugo, badala kuizika chini, uiwache ikusaidie kununua chakula wakati wa ukame.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba siku hizi, hata juzi wiki tu iliyopita, nilikuwa nimeitwa nikaongee na wafugaji hapo Mackinnon Road wa Kwale, kaunti ya Kwale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamwambia siku hizi bwana, ile mambo ya zamani kwamba unafuga tu ng'ombe, unataka kufanya biashara ya ng'ombe, ng'ombe, unataka kununua ng'ombe 100 na hujui kwamba watakula nini, hiyo haitakusaidia.
Ndio. Ng'ombe wote. Ndio. Kweli.
Hata nafuu useme kwamba jamani, ile ardhi niko nayo ni ndogo, nitajaribu nichimbe borehole, niweke waya, nibakishe ninunue ng'ombe 10, nikope pesa ya kununua chakula, wale ng'ombe wakue vizuri, wazae, wengine niuze, niweze kulipa pesa ya watu, halafu niweze kupanua polepole.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Lakini huwezi siku hizi, mimi huwezi niseme si sawa na haiwezi kuwa ni sawa kwamba ufanye tu mambo bila kuuliza kiutaalamu kwamba hali ya mazingira, hali ya hewa iko namna gani.
Ndio. Ndio.
Manake katika ile hali tulioko ni kwamba kama ulivyosema, ni kweli hilo swala la tabia nchi pia lipo.
Ndio.
Lakini pia tuna bahati kwamba kuna ufahamu uko, kuna teknolojia iko ambayo unatuwezesha kujua mambo mengine zamani kuliko wakati wa nyuma, wakati hiyo teknolojia ilikuwa haiko.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Asante sana msikilizaji, huyu ni aliyekuwa gavana wa kaunti ya Taita Taveta ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa AFC. Ni shirika la kukopesha wakulima fedha.
Na wakati wote unapofanya biashara yako ya kilimo, unapohitaji mikopo vile vile, bila shaka unakuwa na nafasi ya kupata mikopo hiyo na kuendeleza biashara yako. Labda mheshimiwa, kabla nitoke hapo katika masuala ya mikopo, hizi ofisi za AFC, mtu akitaka labda ni mkopo, labda ni kupata information zaidi kuhusiana na masuala ya AFC, anazipata wapi? Labda yuko katika kaunti ya Taita Taveta.
Naam, tuna ofisi moja ambayo kwa sasa iko Taveta.
Ndio. Ndio.
Na nimesema kwa sasa kwa sababu miaka ya nyuma ofisi hiyo ilikuwa iko hapa Voi.
Ndio. Okay.
Na ilifungwa wakati huo kwa sababu watu walichukua mikopo, kulipa ikawa ni shida. Na AFC inavyofanya kazi ni kwamba kila ofisi lazima iweze kujitegemea.
Ndio.
Iweze kugenerate pesa za kurani ile ofisi, kulipa mishahara, kulipa umeme, kulipa maji, kulipa rent.
Ndio. Ndio.
Sasa ile ofisi ikashindwa kwa sababu Voi watu hawalipi.
Hapa Voi. Ndio.
Kwa hiyo ikafungwa. Na kwa miaka mingi ikawa sasa AFC kutoa huduma hapa Taita Taveta walikuwa wanatoka Ukunda, maana kuna ofisi nyingine Ukunda.
Ndio. Watoke Ukunda waje Taita Taveta.
Naam. Sasa kule nyuma niligusia kwamba kuna wakati kulikuwa na shamba moja linauzwa Taveta.
Ndio.
Sasa kwa sababu ya hilo shamba lilikuwa linauzwa Taveta, ikabidi wafungue ile ofisi pale. Kwa hiyo bado hiyo ofisi ipo. Sasa hiyo ofisi ndio inahudumia watu wa kaunti hii kuanzia Taveta kwenda mpaka Mackinnon Road. Wako Taveta lakini mara kwa mara wanazunguka Nyanjani, wanafanya mikutano Wundanyi, wanafanya mikutano Mwatate, wanafanya mikutano Voi.
nyanjani.
Nafikiria hata labda baada ya wiki 2 hivi watakuwa Kasigau na Marungu kuzungumza na wananchi, kuwapatia elimu.
Ndio.
Alafu yule ambaye ameona kwamba anataka kushika hiyo njia
Ndio.
atapata maelezo.
Atapata maelezo zaidi. Bila shaka msikilizaji wapo na swali lolote kuhusiana na masuala ya mikopo hii ningetaka kuuliza Mheshimiwa John Mtuta Mruttu, msikilizaji, nambari ya simu na WhatsApp ni 01 13770266. Nambari ya simu na WhatsApp ni 01 13770266. Kisha kuna nambari ya SMS 01 13719439, 01 13719439, nambari za mawasiliano. Msikilizaji, unaweza kutuma jumbe zako kisha tutakuwa tunaziangalia, mheshimiwa atakuwa anazijibu hapo, mheshimiwa atakuwa anazijibu hapo, mheshimiwa atakuwa anazijibu hapo, mheshimiwa atakuwa anazijibu hapo.